Shalom shalom, mtu wa Mungu, na kusalimu kupitia jina la Yesu. Hii ni GM Video Production na leo tupo katika kanisa hili la Free Pentecostal Church of Tanzania, ni tawi la FPCT hapa Mlumbaji A. Tumeshawishika kuja kuabudu pamoja na watumishi wa Mungu wa mahali hapa, na hapa niko na mchungaji mwenyeji ambaye analilea hili kanisa. Karibu mtumishi wa Mungu uweze kujitambulisha ili watu waweze kukufahamu.
Amina. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen, amen.
Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyofanyika baraka.
Yes.
Basi kwa majina ninaitwa Mchungaji Rustic Enoch Mwangunwa, ndo ninamtumikia Mungu kwenye kanisa hili la Free Pentecostal Church of Tanzania Mlumbaji A.
Amen.
Tuko mahali hapa kanisa hili la Mlumbaji A ambaye lipo kwenye wilaya hii ya Mlimba, na tunamshukuru Mungu amefanyika baraka kwa ajili ya huduma zetu ambazo tumekuwa tukifanya kwa watu mbalimbali na mikoa mbalimbali kwa ajili ya kufundisha maneno ya Mungu na pia kufanya maombi na maombezi, na Mungu amewafungua wengi kupitia huduma ya mahali hapa.
Yes. Amen.
Wamekuja watu wakiwa wana matatizo mbalimbali, lakini Bwana amewafungua.
Amen. Unapataje fursa za kuitwa kwenda kufanya huduma maeneo ya mbali kama tulisikia ulikuwa Zanzibar na maeneo mengine?
Amina. Mimi natumaini ya kwamba ni mpango wa Mungu tu vile ambavyo huduma yetu ambavyo tunafanya.
Amen.
Na watu wamepata kubarikiwa, Watanzania wenzetu. Na ndio maana tumekuwa tukisafiri kuelekea mikoa mbalimbali kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na hivyo tulikuwa pale Zanzibar kipindi cha nane nane kile, tulikuwa kule Zanzibar tumekaa kwa wiki mbili. Tulikuwa tukifanya huduma ya semina, maombi na maombezi, na watu wamekuwa wakibarikiwa sana. Na panapo neema ya Mungu tunajiandaa kuelekea kule karibu na Kenya kwa ajili ya kufanya huduma. Ni vile vile ambavyo watu jinsi wanavyobarikiwa na jinsi ambavyo wanaendelea kutupatia nafasi na fursa kwenda kupeleka injili mahali popote. Natumaini hicho ndicho kimefanya kwamba watu wengi wa Tanzania wabarikiwe na huduma ya mahali hapa na kutualika sehemu mbalimbali.
Amen.
Hii kwaya ya Upendo ina trend sana. Tumeona wakati ukiwa kule Zanzibar, tunaona ikitembea tembea mitandaoni. Sifa nyingi tunazipata kule beach na nini, lakini labda kwa faida ya mtazamaji anataka kufahamu kwaya hii inalelewa na we mwenyewe, nikiwa na maana ya kwamba we mwenyewe ndio mwenye nguvu kubwa kuisapoti hii kwaya kuendelea kwenda juu zaidi, au yenyewe imejipanga vyema kupitia labda uongozi wa kwaya yenyewe, au pamekaaje hapo?
Mitandaoni, beach nini
Amina. Jina Bwana ibarikiwe sana.
Amen.
Nipende kushukuru kupitia nafasi hii tena na kutoa maelezo mazuri kwa ajili ya kwaya yetu ya Upendo. Kwaya hii imelelewa na kanisa letu hapa, msimamizi mimi mwenyewe mchungaji. Kwa hiyo kwaya hii imelelewa vizuri na pia tunaipa sapota kwa ajili ya kufanya huduma mahali mahali, na ndio maana imekuwa na viwango vizuri. Kwa yeyote ambaye inaweza kusapotiwa na kanisa husika au mchungaji husika pamoja na uongozi mzima wa kanisa, basi kuna uwezekano wa kufanya vizuri, na hivyo tunatamani kusafiri naye kila mahali na mataifa mbalimbali kwa ajili ya kazi ya Bwana.
Kumekuwapo na washirika wa mahali hapa ambao sasa hivi umewalea, lakini sasa hivi na wenyewe wamekuwa wachungaji, wameenda kufungua kazi za Mungu maeneo tofauti tofauti. Lakini pia wewe mwenyewe kwamba nimepata sifa kwamba si kana kwamba tu ni kanisa hili tuliolifungua, kwamba kuna makanisa zaidi ya hili ambayo umeenda kuyafungua. Hebu tuambie mpaka sasa hivi labda pengine kupitia wewe na huduma unazozifanya kuna makanisa mangapi ambayo umeshayafungua, lakini pia kuna washirika wangapi ambao umewalea wewe mwenyewe, lakini mpaka sasa hivi na wenyewe pia wamekuwa wachungaji?
Amina. Jina Bwana ibarikiwe sana.
Amen.
Pia nashukuru kupata nafasi hiyo pia. Nashukuru Mungu kwamba kuna watu kadha ambaye tumeendelea kuwalea hapa. Kule Sumbawanga tuna mzee wetu mzee Sindano ambaye alilelewa hapa na sasa amefungua kanisa.
Yes.
Na pia pale Mbeya maeneo ya Songwe tuna mtumishi ambaye ametoka hapa Simoni Mwanda, na pia pale Iringa tuna ndugu yetu Kisava ambaye yuko pale ametoka hapa, na kazi ya Mungu imekuwa ikiendelea vizuri. Na sasa tunajiandaa kufungua kituo kingine kule Mkuranga Dar es Salaam ambako mwinjilisti wetu tutampeleka pale.
Amen. Umetoa wachungaji wengi sana kupitia mahali hapa kwa sababu wanaenda mikoa mbalimbali, wameenda kufanya, lakini pia kwenye ufunguzi wa makanisa, wewe kama ni kanisa hili tuliolifungua, kuna zaidi ya kanisa hili ambalo umelifungua wewe, lakini umewapa watumishi wa Mungu ambao wanaendelea na huduma huko.
Amen. Nashukuru Mungu kwamba kuna makanisa baadhi ambayo tumeyafungua na pia tumekabidhi sehemu mbalimbali na huduma zimekuwa zikiendelea. Sio hao tu, kuna wengine tumefungua basi tumekabidhi huko ziweze kulelewa huko.
Amen. Ndugu yangu, labda una swali la nyongeza ili tumwache mchungaji aweze kuendelea na majukumu.
Amina. Labda mimi swali langu niende moja kwa moja kwako mchungaji. Labda pitia mipango yako uliye naye na mpaka sasa uendeshaji wa ufunguzi wa makanisa, kipi zaidi ambacho umejikita matarajio yako kwamba natarajia kufungua makanisa mahali hapa, utaendelea kufungua makanisa na kuwakabidhi kwa watu wengine wakaendesha, au una mipango sasa ya kuwa una vijana wako ambao na sasa unataka kuwasambaza waendelee kufungua makanisa na ambaye atakuwa kwenye uangalizi wako?
Amina. Jina Bwana ibarikiwe sana.
Amen, amen.
Pia malengo yangu au mtazamo niliokuwa nao mbele kwamba ninahitaji sasa kuendelea kuwalea vijana wangu vizuri na kufungua makanisa yatakayokuwa yanaitika hapa. Kwa hiyo tuna mpango mzuri sasa wa kufungua, si kana kwamba tutakuwa tunafungua tukabidhi, lakini kuanzia sasa tutafungua, yatakuwa yakiitika hapa kanisa mama.
Amina. Labda la mwisho kwa upande wangu mchungaji, nije kwako. Tunaenda sasa mwishoni mwa mwaka huu wa 2024. Labda mipango yako kwa mwaka huu tunavyoenda kumalizia, una mikakati ipi labda uliyoweka katika taratibu hizi za kufungua makanisa au kuendesha huduma za kiinjili kwa wakati huu tuliobaki nao? Labda kuna sehemu ambazo unatarajia kwamba unaelekea labda kwenye semina, mikutano mbalimbali, tuweze kujua hapo.
Amina. Jina Bwana ibarikiwe sana.
Amen.
Nashukuru Mungu kwamba anahitaji kwa maombi ya watakatifu walio wengi. Baada ya kwenda kumalizia mwaka huu mwezi wa 12 kuelekea mwaka mpya, nafikiri tutakuwa pale maeneo ya Loliondo mpakani na Kenya kwa ajili ya kwenda kufanya semina mahali pale. Kwa hiyo hilo pia tunahitaji maombi ili ya kwamba huduma iweze kwenda vizuri.
Amen. Labda kuna neno la ziada ambalo tamani ushare na mtazamaji sasa hivi anayefuatilia video hii kabla hatujakuacha ili uendelee na majukumu, kwa sababu muda wa ibada karibu unakaribia.
Amina. Jina ambayo ibarikiwe sana.
Amen.
Basi ndugu wa Tanzania wenzangu watazamaji, ambaye tumekuwa tukiwa pamoja kwenye kipindi hiki kifupi asubuhi ya leo. Nasema ya kwamba kila mmoja akawe mfuatiliaji sana wa mitandao ili kujua habari zetu, maanake hizi ziko ndoto nzuri ambazo tumekusudia kwa ajili ya kufanya kazi hii ya Mungu. Lakini ukiwa mfuatiliaji kwenye vipindi vyetu, basi yako mambo ambaye yatakwenda kutatuliwa kupitia kipindi hiki. Ukiwa na matatizo na adha mbalimbali na ushauri pia tunafanya kwa ajili hayo yote na maombi na maombezi, na Mungu anakwenda kufanyika baraka. Baada ya kusema hivi, niseme Mungu awabariki mpaka kipindi kijacho tena.
Amina, amina. Mungu akubariki sana, tukutakie ibada njema. Amen. Mpenzi mtazamaji, huyu alikuwa ni mchungaji ambaye analilea kanisa hili la FPCT tawi la Mlumbaji A.